Tunaendelea kutazama jukumu la Waislamu katika swala la kufanya da'wa, kulingania Uislamu kwa umma, kulingania Uislamu kwa jamii. Na tulikuwa tunajikumbusha katika mapito ya historia ya Uislamu kuanzia kwa Nabiullahi Adamu alayhi salam, kwa maana kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukamaliza katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hutuba iliyopita tukasema tutapitia sasa kuangalia katika kuanzia kipindi cha makhalifa wanne waongofu, Abubakar, Umar, Uthman pamoja na Ali. Kisha tutakuja tutatazama waliowafuata mpaka tufikie katika wakati wetu huu tulionao, namna tunavyoweza kutekeleza jukumu hili la da'wa. Wakati wa makhalifa wanne Abubakar, Umar, Uthman na Ali radhiyallahu anhum, walianza na mapambano dhidi ya murtadin maarufu kwa vita ya Ridda. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutawafu, wako watu ambao walianza kujitoa katika Uislamu ama kutekeleza katika hukumu zake, na mojawapo ni watu waliokataa kutoa zaka kwa kudai kwamba zaka haipo katika Uislamu, na hii ni kwa kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwisha ondoka. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha ndani ya Qur'an, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Sadaqa Allahu al-azim. Na kweli ikatokea baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutawafu, wako watu walikuwa na bidii wanafanya juhudi katika dini, lakini baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuondoka, watu wakarudi nyuma. Na moja katika vitu ambavyo watu walirudi nyuma ni swala la kutoa zaka. Kwa hiyo Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu anaingia na kutana na hali hiyo, lakini akasimama kidete na akaungwa mkono na wafuasi wema wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakapambana kurejesha heshima ya Uislamu na kuilinda hii nguzo ya Uislamu. Lakini pia katika wakati huu ni wakati ambapo zilifanyika kazi kubwa za kupanuka kwa dola ya Kiislamu na kuenea kwa elimu pamoja na kufunguliwa kwa miji mbalimbali, ile futuh. Katika wakati kuanzia wakati wa Abubakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, ukisoma historia utakuta amekaa miaka miwili, lakini kazi aliyoifanya ilikuwa ni kazi kubwa kabisa ya kuheshimika, ambayo iliungwa na kazi ya Umar na ikaja kuungwa pia na Uthman bin Affan kwa kufikia kwa wakati wa Ali radhiyallahu anhum. Walifanya upanuzi mkubwa sana wa dola katika baadhi ya miji ambayo ilikuwa bado haijafikiwa Uislamu ama haijafika pala pa ukombozi, ikaenda ikafanyiwa ukombozi katika nyakati hizi, katika wakati huu wa makhalifa wanne. Na wakati huu pia elimu ya fiqh pamoja na lugha ya Kiarabu, elimu ya Qur'an na kadhalika vilianza pia kushika kasi kuliko wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Uislamu uliendelea kufundishwa na kulinganiwa vipindi vyote vya makhalifa wanne waongofu. Kazi kubwa ilikuwa ni katika mambo makuu matatu, kama tulivyosema katika ulingano wa da'wa ya Uislamu, yale makusudio ilikuwa kwanza ni kuufikisha ule Uislamu wenyewe, uufikishe kwa watu. Kwa hiyo kazi hii ilifanyika sawasawa. Lakini kazi ya pili ilikuwa ni kuufundisha. Kuufikisha ni jambo moja, lakini watu kukaa darasani wakafundishwa kimoja baada ya kingine ni jambo la pili. Hili nalo lilifanyika kwa kiasi kikubwa sana. Lakini jambo la tatu ni kuwekewa mikakati na kusimamiwa juu ya utekelezaji wa yale walioyasoma na wakayafahamu.
Mambo matatu: kufikisha ujumbe wa Uislamu, kufundisha Uislamu wenyewe unavyotakiwa kutekelezwa, lakini kuwasimamia watu watekeleze sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala kimatendo. Zile hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziingizwe katika utekelezaji wa maisha ya waumini ya kila siku. Na wakati wa Ali radhiallahu anhu kidogo hapa paliyumba kidogo, wakati wa Ali radhiallahu anhu paliyumba, na sio kwa sababu ya udhaifu wa Ali mwenyewe, bali ilikuwa ni kwa sababu ya matukio mbalimbali ambayo yalitokea, lakini palitokea pia na fitna za ndani na nje, yaani fitna za ndani na nje, ndani ya Uislamu na nje ya Uislamu, zikaungana zikawa zimefanya dola ya Kiislamu kidogo ikawa ni kudorora, sio kwa udhaifu wa Ali kama kiongozi, bali kwa udhaifu ama kwa matukio mbalimbali yaliyotokea katika sehemu hii. Na kwa sababu tunapita kwa mukhtasari, hatuwezi kuanza kuzungumza fitna moja baada ya nyingine, labda katika nyakati zijazo inaweza kuwa na asbabu ya kufanya hivyo, tukaitazama kwa undani, lakini tujue kwamba kulitokea matukio ambayo yalitoka ndani ya Uislamu na nje ya Uislamu yakaungana yakawa sababu ya kudorora kwa dola ya Kiislamu katika wakati huu wa Sayyidina Ali radhiallahu anhu, tofauti na nyakati ambazo zimepita. Lakini baada ya hapo pana vipindi vitatu: wakati wa Umayya, wakati wa Abbasia na wakati wa Uthmania. Hapa napo palikuwa na mtiririko muhimu kabisa wa kufahamu mambo muhimu katika dola za Kiislamu katika masala ya kushughulika na Uislamu. Wakati wa Umayya tunasema hii ni kuanzia mwaka wa 40 Hijiria. Sasa tukihesabu tu kuanzia Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya hijra mpaka kufika mwaka wa 40, ambapo kama ni Mtume sallallahu alayhi wasallam kuondoka itakuwa ni baada ya miaka 30 Mtume sallallahu alaihi wasallam akishaondoka katika ardhi hii. Hapa ndipo ukaingia utawala wa Umayya. Na tunasema mwelekeo wa kuongoza Kiislamu ulianza kupotea rasmi, kwa sababu katika wakati huu ndipo masala ya kifalme yalianza katika historia ya Uislamu. Wakaacha vile vigezo ambavyo vilikuwepo tangu mwanzo, na sasa pakaingia suala la kuanza kutawala kifalme. Na hapa alikuwa anatawala Muawiya ibn Abi Sufyan alianza kutawala kifalme. Lakini zama za Abasia nazo zilianza mwaka wa 132 Hijiria kwa kutawala Al-Abbasi As-Sufa. Hapa tayari kumekwisha ingia dosari, mwongozo umeanza kuachwa rasmi na watu wameanza kutawala kwa kupasiana kwa kufuata taratibu za kifalme. Lakini pia ikaja zama za Uthmania ambazo zilianza kwa kutawala Amir Uthman bin Artughro mwaka 698. Katika zama hizi, pamoja na hayo yaliyotokea, lakini bado palikuwa na alama na ishara za kuendelea kulingania Uislamu katika nyakati hizi tatu. Pamoja na kupotoka kwa baadhi ya mambo ambayo yalijitokeza, bado suala la da'wa halikuacha kushika nafasi, bali watu wote ambao walikuwa na mwelekeo walifanya juhudi za makusudi za kushughulika na yale matukio ambayo yamejitokeza katika sehemu hii. Ibadallah, usi nafsi aidan wa usikum bitaqwa Allah tabaraka wa taala, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa mara nyingine juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika nyakati hizi tatu, wakati wa Umayya naita Amawi, lakini pia wakati wa Abbasiya na wakati wa Uthmania, pamoja na matukio na mwelekeo kuanza kupotea, lakini bado kulikuwa na mambo kadhaa yaliyojitokeza yanayoashiria kama alama za da'wa katika Uislamu. Moja, da'wa ya Uislamu, tusema dola ya Kiislamu kupitia da'wa ilipanuka sana kijiografia ikilinganisha na harakati ambazo zimepita. Lakini pia kulienea harakati za elimu Katika Uislamu. Na nyakati hizi pia, hasa wakati wa Abbasia, wakati wa Umayya kulizuka baadhi ya vikundi vipotevu katika zama za Umayya, na wanazuoni wa Kiislamu pia walipambana navyo. Katika kila nyakati, ukiacha nyakati za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, palikuwa panaanza kufanyika majaribio ya kuibuka vikundi ambavyo vinaweza vikaharibu mwelekeo wa Uislamu na vikipata wafuasi mara kadhaa, lakini vinazimwa na juhudi ambazo zilikuwa zinafanyika na wanazuoni wa Kiislamu wakishirikiana na wafuasi wazuri wa Uislamu. Na kwa hivyo wakati huu wa Umayya walitokea vikundi vipotevu, lakini bado juhudi za Uislamu zilifanyika, dawa ikafanyika na wakapambana navyo na vikawa ni vyenye kupotea ama kwenda kujipanga upya katika nyakati zingine. Lakini pia harakati za Kiislamu na za kilugha pia zilikuwa kwa kasi kubwa. Labda nikumbushe, wakati mwingine watu sisi tunasoma misaafu hii tunaweza kuona pana fatha, kasra na dhamma, tukadhani ndivyo msaafu ulivyokuwa tangu awali. Sukun, zile haraka, kuweka haraka katika msaafu ni katika wakati huu ndio kilivyofanyika, wala sio wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika namna ya kurahisishia watu ili waweze kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati zijazo. Ni katika nyakati hizi ilifanyika kwa kupatikana mtu mmoja anaitwa kwa jina la Al-Aswad Ad-Duali. Yeye ndiye aliweka hizi haraka fatha, kasra, dhamma pamoja na sukuni katika msahafu, ili leo ukishika hivi unaweza kusoma kwa wepesi, ambapo wakati mwingine ukienda katika magazeti kwa mfano ya Kiarabu, katika nchi za Kiarabu huwezi kukuta hizo fatha, kasra, dhamma katika asili yake ya kawaida inaandikwa, wala hivyo vitu haviweki. Viliwekwa kwa ajili ya kuwarahisishia watu ambao wanaweza kupata wepesi katika kusoma. Kwa hiyo katika nyakati hizi watu walikuwa wanafikiri namna ambavyo watu wajao wanaweza kusoma kitabu hiki kwa wepesi, na hasa wale ambao sio Waarabu wa asilia. Ni katika kazi kubwa ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kazi ambayo watu waliifanya. Leo ukishika msahafu ukakuta huna fatha, kasra na dhamma na mengineyo, unaweza ukashindwa kusoma kwa mazoea yetu sisi katika mazingira yetu ambayo sio Waarabu wa asili. Ni jambo la kuwashukuru wale waliofanya kazi hii katika ulingo wa dawa. Lakini pia harakati za Kiislamu, ukuaji pia wa somo la hadithi ni katika wakati huu pia somo la hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ulipanuka kikubwa kabisa. Kama tunavyojua kwamba katika historia ya Uislamu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka hapakuwa na uandishi wala ushughulikiaji mkubwa sana wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume mwenyewe alikuwepo, watu walikuwa wanamuona. Kuna jambo lolote limewatatiza, wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekutana na 1 2 3. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia fanyeni hivi na hivi. Kwa hiyo pakawa hapana haja kubwa ya kushughulika na uandishi wa hadithi. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam pia aliwazuia masahaba wasiandike hadithi katika kipindi cha mwanzo, na kwamba kama wataandika wanaweza kujikuta wamechanganya mafuhumu ya hadithi pamoja na Qur'an. Kwa hiyo akawataka mpaka wazoee kuandika Qur'an na waweze kutofautisha maudhui ya hadithi na maudhui ya Qur'an. Kwa hiyo hata alipokuja kuwaruhusu wafanye vile, ikawa sasa hawawezi tena kuandika kwa sababu wamekwisha zoea tena kutoandika. Lakini kwa mazingira yale Mtume wanamuona, basi ikawa ni asbabu ya kutoshughulika na jambo hilo kwa haraka. Lakini pia walikuwa na shughuli nyingi. Swala la ukusanyaji wa hadithi na uchujaji wa hizo hadithi ulikuwa ni research tosha, yani ni utafiti wa kina, unatakiwa muda wa kutosha. Na kwa wakati huu walikuwa wanashughulika sana na harakati za upanuzi wa dola pamoja na mapambano wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baada ya kuwa ameondoka, na hasa wakati wa makhalifa pia bado palikuwa pana athari, lakini ilipokuja wakati wa tabi'in pamoja na tabi'in, hapa paliibuka juhudi kubwa za ukusanyaji wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuziwekea utaratibu mzuri. Na kama mtakumbuka pia wakati huu watu wameanza kuongoza kifalme na wameanza kuongoza kwa mujibu wa matakwa yao.
Palikuwa na shida nyingine, palianza kutungwa hadithi za uongo, kwamba zinatungwa hadithi za uongo kwa ajili ya kutetea kundi fulani kwa maslahi yao. Kwa hiyo hapa pakawa na hitajio kubwa kwamba ni lazima, pasipokuwa makini, inawezekana vizazi vijavyo vitachukua hadithi ambazo zitakuwa sio hadithi sahihi, kwa sababu zimetungwa kwa sababu ya maslahi ya watu husika. Kwa katika wakati huu pia paliibuka kasi kubwa ya kushughulika na hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni katika nyakati hizi pia paliibuka wanachosema maimamu wanne wa fiqh, lakini pia na wanazuoni wengine wengi waliibuka katika kipindi hiki. Lakini pia ndio wakati ambapo tulimpata Imam Bukhari na Muslim, kwa maana hawa ni maimamu wa sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia katika nyakati hizi wanazuoni walisimama kidete kupingana na mambo ya hovyo yaliyoanza kupenyeza katika jamii ya Waislamu ama kupenyeza katika maisha ya Waislamu. Wanazuoni mahiri walisimama kidete na wakapinga, pamoja na upinzani mkubwa walioanza kukutana nao katika sehemu za tawala zao, lakini bado walisimama kidete kupingana na mambo ya hovyo yote ambayo yalikuwa yanaingia katika jamii ya Waislamu, na wakiwaongoza kuwabakisha katika mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au mwenendo wa Uislamu katika ujumla wake. Lakini pia waliweka mikakati ya kulinda nguvu za dawa, kwamba dawa isije ikafika pale ikapotea, wakajiimarisha. Kama unavyoona watu kwa maslahi yao wanaweka misingi ya kulinda matakwa yao katika kada mbalimbali, ndivyo pia maduat, walinganizi wa Uislamu, waliweka misingi ya kuhakikisha kwamba nguvu ya dawa isije ikafika pale ikapotezwa. Na palitoka maduati wakatawanyika katika maeneo mbalimbali. Inasadikika ni wakati huu karibu robo tatu ama tutasema ni thaluthi, katika karibu thaluthi ya watu wa India wote walipata kuingia katika Uislamu kwa wakati ule. Lakini pia kundi kubwa katika miji ya China napo pia walipata fursa ya kuingia katika Uislamu kwa kiasi kikubwa sana, kulingana na mtawanyo wa masahaba katika maeneo mbalimbali. Baada ya fitna zilizoibuka, wakajipanga watu wakaenea maeneo tofauti kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Uislamu. Wengi wa masahaba wakafia katika maeneo ambayo sio makwao, bali walikufa katika miji ya ugenini kwa sababu ya kueneza dawa ya Uislamu. Ndio maana tunaona ulimwengu leo umefikiwa na ujumbe wa Uislamu kwa sababu ya ule mtawanyiko wa makundi ya masahaba pamoja na tabi'in pamoja na tabi'i tabi'in. Wengi walikuwa wanafia katika maeneo tofauti ambayo walikwenda kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Uislamu. Na kufikia karne ya 10, utawala wa Uthmania uliweza kukusanya ulimwengu mzima, yani ulimwengu wa Waarabu pamoja na Waislamu au na jamii ya Kiislamu kwa ujumla wake katika maeneo tofauti. Ulimwengu mzima ulikuwa uko chini ya himaya ya dola ya Kiislamu kwa wakati ule, na ndio ilikuwa na nguvu. Lakini kufikia pia katika mwaka wa 855 mpaka kwenda 857, tunasema hapa dola ya Kiislamu ilikuwa imepanuka mpaka maeneo ya Asia, pamoja na Macedonia pamoja na Sofia na maeneo mengine ya kaskazini mwa Yunani. Haya yote yalifanywa na watu kutokana na kuthamini kazi ya dawa, na watu wakaeneza mpaka Uislamu sisi ukatufikia. Mpaka leo tunakuta kwamba sisi tuna Uislamu, ni kazi ya dawa ilifanywa na watu ambao walitutangulia sisi. Kwa hiyo inabaki kwamba sisi tunakuwa na deni la vizazi vijavyo tulivyo navyo na vijavyo, kwamba sisi tumefanya kiasi gani ili kuhakikisha kwamba dini ya Uislamu inabaki kuwa hai katika mazingira yajayo kuliko katika wakati uliopita. Lakini ndugu zangu katika Islam, baadaye pamoja na dola ya Uthmania kuwa na nguvu kubwa, pamoja na nguvu ya dola ya Uthmania kuwa na nguvu kubwa, lakini baadaye ilifika pahala ikawa imeporomoka. Nini kilisababisha Uislamu umekwisha shika nguvu na baadaye ukapata rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukaenea maeneo tofauti, lakini ikafika pahala Dola ya Kiislamu ikaanguka. Na kupitia katika jambo hili sisi tuna jambo ambalo tunaweza tukajifunza wakati tunakwenda katika juhudi za kueneza dawa ya Uislamu. Yako makosa ambayo inatakiwa tuyachukulie tahadhari, tusije tukayafanya, ambayo yatuchelewesha katika kuipata hiyo dola ya Kiislamu ama kufanya Uislamu uwe na nguvu katika jamii. Hata kama itatokea Uislamu hujashika hatamu, lakini bado inawezekana Uislamu ukawa na nguvu katika maeneo ambayo tunaishi kulingana na juhudi za Waislamu watakapokuwa wamefanya kazi hiyo. Allah akituwezesha, tutaanzia katika sehemu hii ya kutazama moja ya baadhi ya asbabu ambazo zilipelekea daula ya Kiislamu kuanguka, lakini na namna ambavyo sisi tunaweza kuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba baadaye kwa idhini ya Mwenyezi Mungu daula ya Kiislamu inaweza ikasimama na ikashika hatam kama ilivyokuwa katika nyakati za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuja mpaka wakati wa Uthmania, na baada ya hapo dola ya Kiislamu haijasimama tena. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ufahamu kwa mukhtasari, kufahamu historia fupi juu ya Uislamu ili itupe izza, itupe nguvu na hamasa ya kwenda kulingania Uislamu katika jamii, na iwe sisi ni asbab ya kusimama kwa Uislamu katika wakati wowote ujao.